Utulivu wa moyo ndio kila kitu, na mtu katika hii dunia akikosa utulivu wa moyo, kila kitu kinaharibika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna budi ya kumshukuru Allah azza wa jalla kukutana tena siku nyingine na fursa nyingine adhim baada salatu tarawih. Muombe Allah azza wa jalla aikubali sala yetu inshallah. Tupo tena katika kukumbushana katika mambo ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na asa Mwenyezi Mungu azza wa jalla akatubariki katika mwezi huu na akatufungulia kheri zake insha Allah. Leo tutaangalia hadithi moja ambayo hadithi hiyo kaipokea sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Min al-ahadith al-azima wal-jamila التي نحتاج إليها في هذه الأيام خاصة في هذا الشهر المبارك. Ni hadithi katika miongoni mwa hadithi kubwa, katika hadithi kubwa tena nzuri ambazo tunazihitaji katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. الحديث الذي رواه أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Anasema katika hadithi hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajakusanyika watu miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla wakisoma Qur'an na wakifundishana Qur'an isipokuwa huteremka utulivu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Majtamaa qaumun fi bait min buyuti llah yatluna kitab Allah, hawajakusanyika watu wakakaa pamoja na wakasoma kitabu cha Allah azza wa jalla, wayatadarasunahu, na wakifundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huteremka utulivu juu ya watu hawa. Wahafatuhumul malaika wa ghashiyatuhum rahma, na hufunikwa na rehma za Allah na malaika huwazunguka. Hii ni hadithi kubwa sana na ina maana kubwa sana katika msimu huu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kamaanisha yatadarasun, wanapokusanyika Waislamu mahala na wakasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kutumia ufahamu na akili na kufahamu maandiko yaliyopo ndani ya Qur'an, na sio kuishia katika kukisoma tu, bali yatadarasunahu, wanakisoma kwa kutumia akili, maandiko gani yanasema nini katika Qur'an, kisha wakashirikiana kufundishana. Hichi kitendo Mtume sallam anasema Mwenyezi Mungu huteremsha utulivu juu ya watu hawa. Leo Waislamu tunapozungumza sakina au tumaanina, ni kitu ambacho kimeondoka katika maisha yetu. Dunia leo tunahitaji utulivu katika nyoyo zetu. Dunia tunavyoiona imechafuka katika kila pande ya dunia. Leo Waislamu tunafitiniwa, hata sisi pia kuna fitna kati yetu. Kila pande ya dunia, dunia imebadilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwapa sakina masahaba na Waislamu ambao walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sakina na utumaninatul qalbi ndio kila kitu. Utulivu wa moyo ndio kila kitu. Na mtu katika hii dunia akikosa utulivu wa moyo, kila kitu kinaharibika. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ard. Allah ndiye ambaye aliteremsha utulivu katika nyoyo za waumini ili imani zao ziendelee kukua, imani zao ziwe madhubuti, ziwe thabiti, ili mtu asibabaike katika haya maisha.
Mwenyezi Mungu akawapa sakina. Sakina ni kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha, na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukupa utulivu wa moyo isipokuwa ni Allah Azza wa Jalla. Na hakuna kitabu chochote katika hii dunia unaweza kukisoma ukakisoma cha historia, cha story love, cha visa vizuri, cha vichekesho kikakupa tomaanina kuliko kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an. Utamaliza vitabu vyote, utacheka, utafurahi, utafunga kitabu, lakini moyo bado umekosa tomaanina. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anaahidi yeye ndio anateremsha tomaanina katika nyoyo za binadamu. Walladhi anzala sakina fi qulubi almu'minin. Kipindi hicho Waislamu walikuwa wanapewa, zilikuwa zinashuka hukumu nyingi. Leo unaambiwa swala, enzi za Mtume Muhammad zilikuwa zinashuka hukumu nyingi. Leo wanaambiwa swala, leo wataambiwa zaka, leo wataambiwa hija, leo wataambiwa saumu. Ilikuwa ni hali ngumu kwa Waislamu kuitikia hukumu hizo kila mara. Mtume anawaambia shahada la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah, tamkeni. Baada ya hapo kuna swala, itakuwa msali. Baada ya hapo kuna zaka, baada ya hapo kuna saumu, baada ya hapo kuna hija. Huu ni uzito kwa binadamu kwa hali ya kawaida, ni uzito kwa binadamu. Ikiwa hukumu zipo nyingi, inatakiwa uzitekeleze, ni amri Allah azza wa jalla. Lakini Mwenyezi Mungu azza wa jalla akawapa sakina, utulivu ndani ya moyo. Ndio maana wakaweza kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa wepesi. Kwa Muislamu au mwanadamu yeyote anayekosa sakina au utulivu wa moyo, anakuwa mzito katika kutekeleza ahkamu za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndio maana Mwenyezi Mungu ateremsha as-sakina fi qulubihim liyazdadu imanan ma imanihim, ili imani yako izidi kuwa madhubuti, lazima upate utulivu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Asa Mtume katika hii hadithi anatuambia Waislamu wakikaa pamoja na wakasoma Qur'an kwa kuzingatia, si kwa kuimba kama leo. Leo Qur'an tunaimba, tunaisoma kama gazeti tunaiacha, lakini hatuifanyii vitendo. Tunaisoma tunaiacha, tunasoma visa tunaviacha, tunasoma hukumu tunaziacha. Kwa leo Waislamu tunahitaji sakina, utulivu. Tutaupata wapi? Leo nyoyo zetu hazina utulivu. Leo ukiambiwa habari mbaya sasa hivi mtu anaweza kazimia. Leo simu hizi zinaua na habari mbaya zinaua, kwa sababu moyo umekaa hauna kitu, hauna tumaanina, ni wasiwasi. Na kinyume cha sakina ni mtu kuwa na wasiwasi, ndio kinyume chake, unakuwa na shak na itirabu alqalbi. Sasa moyo ukiwa katika hali kama hii ni vyepesi kupata madhara. Leo ikija habari mbaya kwako, sasa hivi unapigiwa simu, naambiwa duka lako limevamiwa, mali zote zimechukuliwa, unaweza ukaanguka chini na ukafa, ile pressure. Unaambiwa gari lako lilikuwa linakuja na mzigo limeanguka huko, limekamatwa na majambazi, pressure. Mke wako leo kafumaniwa huko sokoni, anapiga picha na mtu fulani, pressure. Mwanao kagongwa na gari, yuko hospitali, pressure. Hii pressure inasababishwa na nini? Kukosa tamaaninatul qalbi, utulivu wa moyo. Na tamaaninatul qalbi inakuja katika dhikrullah, katika kumtaja Allah azza wa jalla. Na tunaposema dhikrullah maana yake nini? Kuna dhikri za aina nyingi. Kuna dhikri baada salat, tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hii ni moja ya tasbih. Dhikr ambayo inakusudiwa hapa ya moyo ni kuhisi mwanadamu katika nafsi yako, katika moyo wako, ni kuwa na hisia kubwa juu ya Allah azza wa jalla. Istish'aru al-insan li'azamati rabbih fi qalbi, ni kupata hisia mwanadamu ya ukubwa wa Allah azza wa jalla ajaye ndani ya moyo, ndio dhikrullah azza wa jalla, ajaye ndani ya moyo wako, li'azamatihi wa qudratihi, uwezo wake Allah, wa quwwatihi wa qahrihi. Anapojaa ndani ya kifua cha Muislamu, basi moyo unapata tumaanina. Hii ndio dhikr ambayo imetajwa ndani ya Qur'an Karim, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Tambueni enyi wanadamu, dhikri ya Allah hufanya nyoyo kutulia. Moyo wa mwanadamu hauwezi kutulia mpaka dhikri ya Allah azza wa jalla, mpaka Mwenyezi Mungu ajae ndani ya kifua, ujue kwamba Allah azza wa jalla ndiye anaendesha kila kitu. Baada ya hapo utapata wepesi wa kufanya ibada.
Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna dhikrullah, kuna dhikrullah. Na moyo wa mwanadamu chakula chake ni dhikrullah. Tunaposoma Qur'an al-Karim tunapata mafunzo ndani ya Qur'an. Tunaposoma aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu namna gani ameangamiza watu, ameumba mbingu na ardhi, namna gani Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu, namna gani Mwenyezi Mungu atamfisha, atamfufua. Hii yote ni dhikrullah. Mwenyezi Mungu anajaa ndani ya kifua. Baada ya hapo unapata wepesi wa kufanya ibada. Kuna mtu anaweza kulaumu sana, mimi ni mgumu wa kufanya ibada, ni mgumu wa kusali, ni mgumu wa kufunga, ni mgumu wa kutoa zaka, ni mgumu wa kwenda hija. Mwenyezi Mungu bado hajajaa ndani ya kifua. Anapojaa ndani ya kifua, basi mambo yanakuwa mepesi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawapa sakina masahaba. Ilikuwa ni vigumu sana masahaba na Waislamu waliotangulia kutekeleza amri za Mungu. Ilikuwa ni vigumu sana. Muda huo unaambiwa sali, muda huo unaambiwa nenda jihadi, muda huo unaambiwa nenda hija, muda huo unaambiwa mambo mengi. Basi binadamu walikuwa wanachoka, lakini Mwenyezi Mungu alipowapa sakina ndani ya vifua vyao ikawa raha. Kwa Mtume SAW anasema lau tungesoma Qur'an kwa kuzingatia hii Qur'an hii kwa mazingatio, kwamba kipi kilichoandikwa ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema nini ndani ya Qur'an na nataka nini sisi binadamu ndani ya Qur'an, basi tungepata tumaaninatul qalbi na sakina. Haya maradhi ya moyo yangeondoka. Tutazame binadamu sisi, unaweza kuwa na kila kitu lakini moyo haujakaa vizuri. Unaweza kuwa na kila kitu lakini moyo bado hujakaa vizuri. Tunaposema tumaaninatul qalbi ni chakula cha moyo, kwa sababu kuna chakula cha mwili na cha moyo. Mwili kuchoka utafanya mazoezi, mwili kuchoka utalala, mwili kuchoka utasimama, utakaa, utatembea, lakini moyo utafanyaje? Moyo ni dhikrullah, kumtaja Allah azza wa jalla ndio chakula cha moyo. Na hichi chakula cha moyo hatuna wengi, ndio maana tuna matatizo ya moyo, tuna matatizo ya mapresha. Ikija habari kubwa tu binadamu anaweza kazimia na kuondoka katika hii dunia, kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu hajajaa. Lakini tumtazame mja ambaye Mwenyezi Mungu yupo ndani ya moyo wake, inapokuja habari anasemaje? Anasubiri. Fasabrun jamil. Inapokuja habari nzito yoyote anasubiri, anasema hii Mwenyezi Mungu kaipanga. Ambaye kashiba dhikri ya Allah azza wa jalla, ya Mwenyezi Mungu kajaa ndani ya moyo wake, anasema hii ni habari ya Allah azza wa jalla, nenda ukaamua hivyo. Yasbiru ala albala, anafanya subira katika matatizo, majanga, kwa sababu anajua kila jambo anapanga Allah azza wa jalla. Lakini wangapi wameondoka ghafla kwa habari ya ghafla? Kwa sababu moyo umekaa uko wazi, dhikiru ya Allah kifua hakijajaa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndio maana leo Waislamu tunahangaika, tunahitaji kupata sakina na utulivu, lakini hatupati kwa sababu Qur'an tumeweka pembeni. Leo mwezi mtukufu wa Ramadhani utasikia Qur'an tunasoma kila misikiti, utasikia Qur'an nasoma kila majumba, utasikia Qur'an nasoma kila madrasa, utasikia Qur'an nasoma dunia nzima, tarawih mashallah, visomo na tilawatul Qur'an. Lakini sisi ndio wagonjwa wa moyo, sisi wasomaji wa Qur'an ndio wagonjwa wa moyo. Tunasoma Qur'an sana mwezi wa Ramadhani, lakini bado maradhi yapo. Hichi ni kisomo ambacho si cha kuzingatia ayatullah, hatuzingatii aya za Allah azza wa jalla. Ndio maana Mtume sallam asema yatadarasun, wanatumia akili na ufahamu kusoma maandiko yaliyoandikwa na Allah azza wa jalla. Na hii bi maana haimaanishi binadamu kuhifadhi aya zote, hapana. Zingatia Allah anasema nini ndani ya Qur'an, zingatia maneno anasemaje. Leo katika hii dunia tuna kanuni za nchi au katiba. Ukipata tatizo unakimbia kwenye katiba ya nchi. Mtu akigonga ndani, akigonga katika gari, unasema gari nasimama hapa mpaka aje trafiki anipime nipate haki yangu. Nasubiri katiba inasemaje ya nchi. Mtu akifanyia dhulma unaenda kushtaki katika katiba ya nchi. Hiyo ndio desturi ya binadamu katika kila nchi. Sasa tujiulize, sisi tukipata matatizo tunauliza Qur'ani inasemaje au Mtume anasemaje? Tukipata tu matatizo ya kawaida tunaitana, jamani, njooni, Qur'ani inasemaje katika hili jambo, au Mtume anasemaje katika hili jambo? Mbona mambo ya dunia tunakimbia katika katiba, tunataka haki, tunaenda kufungua makesi makubwa na nini, lakini mbona mambo ya kawaida tukorofishana, Kwani Mungu anasemaje katika hili? Qur'an inasemaje? Mbona tukae sawa tukajadili Qur'an tukachukua hukumu ya Allah ndani ya Qur'an? Ndio maana sakina tumanina itabaki katika kusoma, lakini hatutoipata. Tutabaki kuisikia sakina na tumanina ya kalbi, lakini hatutoipata, kwa sababu Qur'an tunaifanya tu kama kitabu cha kawaida. Sisi mambo yetu ya Kiislamu tunaweza kwenda kushtaki sehemu nyingine, lakini hatutaki kukaa sawa tufungue kitabu cha Mungu kinasemaje. Hasa mambo ya mirathi leo unakuta mirathi ya Kiislamu iko katika mahakama ambazo si za Kiislamu, na ndoa za Kiislamu zimefungwa vizuri kwa masharti ya Kiislamu, lakini mambo ya mirathi yako kule serikalini. Hasa tumaanina tutabaki kuisikia tu ndani ya Qur'an Karim, na tumaanina ndio kitu kikubwa katika maisha. Bila tumaanina tutaishi kwa tabu, japo Allah katufungulia mambo ya dunia, lakini tutaishi kwa tabu, moyo hauna chakula cha dhikrullah. Alladhina amanu watma'innu qulubuhum ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Dhikri ya Allah hufanya nyoyo kutulia. Mmoja anasema inna fi dunya janna, katika hii dunia kuna pepo. Hii dunia tunapoishi kuna pepo. Inna fi dunya janna wa man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah, na ambaye hatoingia pepo hii ya duniani basi hata pepo ya akhira hatoingia. Pepo gani hiyo ya dunia? Jannatu dhikrillah, ni pepo ya utajo wa Allah azza wa jalla. Hii ni janna, yani mtu akiwa na dhikri ndani ya kifua huyu yuko peponi. Akiwa na dhikru ndani ya kifua, kifua kimejaa dhikrullah, huyu ni peponi, yuko peponi. Sababu kila kitu anampa Allah azza wa jalla, hana tatizo. Anampa Mwenyezi Mungu azza wa jalla kila kitu. Akipata msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akipata balaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akija habari mbaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtu kashiba dhikrullah. Na tunaposema dhikrullah sio tasbihi ambayo tunayo kila mara, hapana, sio hiyo. Sio hii tasbihi ya mkononi tunatembea, hapana, hiyo ni mojawapo ya dhikri. Lakini dhikrullah ni moyo kujaa ukubwa wa Allah azza wa jalla. Haina maana kwamba ukiwa unaendesha gari ufanye dhikri, haina maana hiyo, utagonga watu wote. Haina maana hiyo kwamba ukiwa katika msikano unaendesha subhanallah alhamdulillah utagonga trafiki. Sasa dhikrullah inakusudia moyo ujae, ni dhikru tosha. Na uenda mwenye dhikrullah akawa yupo peponi kuliko wewe, yani akawa na neema kuliko mtu ambaye ana neema za kutazamwa. Dhikrullah inakupa kila kitu tumaanina, utasali kwa uhuru, hutopata tabu, kila kitu kitapangiliwa ikiwa na dhikrullah azza wa jalla. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. Na katika vikao hivi malaika wanavipenda. Almalaika tuhibbu mithla hadhihi almajalis, malaika wanapenda vikao kama hivi vya kumtaja Allah azza wa jalla. Na kila mmoja aliokaa hapa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza tu, ndio maana yake. Sio kwamba wote tuchukue misahafu tusome, kukaa tunasikiliza aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa, kupata tu faida, hiyo ni dhikrullah azza wa jalla. Kwa vikao kama hivi malaika wanahudhuria. Ghashiyatuhum rahma wa hafatuhum almalaika, rahma inawafunika na malaika wanawazunguka katika vikao vya kusoma Qur'an al-Karim. Tuchukue hii kwamba dhikiru ndio kila kitu, dhikrullah. Tumaninatul qalb haipatikani isipokuwa kwa dhikrullah azza wa jalla, na Qur'ani pekee ndio inaweza kukupa tumaninatul qalbi, utulivu wa moyo ndani ya Qur'ani tu basi. Unaposoma ayatullah kwa mazingatio, unasoma ayatullah kwa nia ya shifaul qalbi, unaposikiza Qur'an al-Karim upate baraka ya Qur'an, ni mojawapo wa dhikri. Unaposikiliza mtu anatoa tafsiri au mtu anasoma Qur'an unakasikiliza, hiyo ni moja ya dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajae ndani ya kifua. Qur'ani pekee itakupa tumaninatul qalbi, utulivu wa moyo. Tumombe Allah Azza wa Jalla atupe sakinatul qalbi wa tumaninatul qalbi, tuwe na tumaninatul qalbi, wa utulivu wa moyo, na tuwe na maisha mengine utulivu wa mwili kadhalika, kwa sababu kuna utulivu wa mwili na utulivu wa moyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe vyote inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.